Mteule wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharrif Nassir amesema atafufua uchumi wa eneo hilo.
Abdulswamad amesema ama alisema kuwa uchumi wa kaunti hiyo umezorota na kuwa atakutana na jamii ya wafanyabiashara kutafuta mustakabali wa kiuchumi wa kaunti hiyo.
Siku chache baada ya kutangazwa kuwa gavana mteule wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharrif Nassir ambaye ni mbunge wa zamani wa eneo la Mvita anaahidi mwamko mpya kwa wapiga kura wa kaunti hiyo. Wakati wa ziara katika shule ya upili ya wasichana ya Star of the Sea, Abdulswamad aliahidi kuboresha uchumi wa kaunti ya Mombasa pindi atakapoapishwa.
Priority number one ni ahadi kwa watu wa Mombasa lazima iweze kutekelezwa, ni economic empowerment. Uchumi wa Mombasa uweze kufanyiwa ile kutoka ICU. And I'll be meeting the business community as well kuangalia ni njia gani, na nimepanga wiki hii I'll be meeting the business community kuangalia ni njia gani tunaweza kufufua uchumi wa Mombasa.
Akikariri kurithi madeni makubwa kutoka kwa serikali inayoondoka, gavana huyo mteule alisema atabuni mbinu ya kutatua matatizo yanayokabili kaunti hiyo.
We have the human resource, which is the biggest resource in the county government. Lazima tuangalie mambo ya mishahara. Pili, baada ya hapo lazima tuweze kuangalia wale walioweza kufanya zile biashara, lazima tukae nao chini, tuwapatie mikakati ya kuweza kuwalipa ni vipi. Deni hizi nyingine zinapita miaka 8, miaka 7. Suluhisho ni kuhakikisha ya kuwa tusiwe na madeni mapya, na yale ya zamani tuweze kuyalipa. I'll be getting the full report by tomorrow from the finance department, waweze kunielezea madeni yaliyoko ni mangapi, na pesa ambazo kwamba tuna expect ni ngapi, ndo tuanze kufanya hesabu zetu.
Abdulswamad anatarajiwa kuapishwa mwezi huu. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.